Wachezaji tumejiandaa vizuri na asilimia wachezaji wote waliosajiliwa katika kikosi cha Simba wako vizuri. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho. Kuelekea kwenye mchezo wowote, timu yoyote ambayo inataka ubingwa lazima pressure iwepo, kwa sababu haitaki kupoteza. Kwa hiyo sio mechi ya kesho tu, mechi zote tunaanza kukaa, tunaongea wenyewe kwa wenyewe, tunahamasishana kuelekea katika michezo yetu inayofuata, kwa haswa mchezo huu ambao tunaenda kukutana nao kesho. Kwa hiyo kila mtu anajua umuhimu wa mchezo wa kesho ambao tunaenda kukutana nao. Mchezo kama huu kwa mchezaji yoyote ambaye anataka kuwa mkubwa lazima kwanza afurahie kucheza mchezo kama huu. Na huwezi kuwa mkubwa kama hujakutana na michezo mikubwa kama hii. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi yangu nitafurahi sana na nitapenda sana kucheza mchezo wangu wa kesho, kwa sababu nataka kujua joto la mchezo wa kesho. Kila mchezo namhamasisha, na ndio maana nakuwa nipo kwenye 18 kwa sababu tumesajiliwa wachezaji wengi. Alafu ukiachia mechi zilizoisha, hii mechi kila mchezaji anataka acheze, kusema la ukweli. Yaani mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba, mchezo wa kesho anatamani sana kucheza. Sio peke yangu ninasema hivi. Kila mtu anataka kucheza. Kwa hiyo mazoezini anaona mwalimu kitu gani ambacho yeye anataka kukiandaa na anajua mtu gani ambaye anataka kumtumia katika mchezo wa kesho. Naweza kutamani vile vile, lakini mwalimu nisiwepo katika picha yake kwa kucheza. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri kwanza, alafu hakuna mchezaji yoyote ambaye anaenda kwenye mchezo anasema anaenda kushindwa. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa vizuri ili akashinde huo mchezo. Mimi binafsi chochote ambacho nitakutana nacho nitatoa kile kitu ambacho niko nacho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, siku yangu ikiwa nzuri nitafurahi zaidi, siku yangu ikiwa mbaya nitajirekebisha ili kuelekea michezo mingine.